Kwa sababu mimi tutasoma neno la Mungu ili niendelee. Mimi ninayo kitabu ya Kiswahili. Yule ambaye na Kilugha atatusaidia asome kwa Kilugha. Mimi nitakuja kuendelea na Kiswahili, lakini Metra atatusaidia. Wafalme wa Kwanza ni sura ya 18 na haya ya 36. Bwana Yesu asifiwe. Turaza gushorerana kuko ndabizi uko natangiye mpanguma kubabwira ngo Igiswahili kiragora, mwese muraba maso. 18 na haya yake ya 36. Abami ba mbere 18:36. Kila mtu atasoma lugha ambayo nayo.
Igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati: "Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisiraheli, kandi ko ndi umugaragu wawe, nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe.
Muri Isiraheli.
Amen."
Amen. Mimi kwa sababu nimekuwa mwalimu wa shule miaka mingi, mara nikianza kuhubiri ninaanza na historia. Bwana Yesu asifiwe. Kubera kuko nabaye mwarimu, buri gihe cyose iyo nja kubwiriza zambaza ngatangira n'inkuru, kuko pedagogy nico cyane cyane yatwigisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kanyimbo kwanza tutaimba inaseme inaya waimbaji wanaimba wanasema Mesia, Mesia, Mesia. Chukua microphone.
Haleluya.
Tuimbe.
Uri umugabo
W'intwari pe, iyo urambuye ukuboko kwawe, imiyaga n'imiraba birahunga.
Mesiya,
Mesiya, Mesiya, Mesiya, uri umugabo w'intwari pe, iyo urambuye ukuboko kwawe, imiraba n'imiraba birahunga.
Haleluya.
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 Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaambia ya kwamba ni mimi nitaanza na historia ili niweze kuingia katika topic yangu ya leo. Kunaye mwimbaji ambaye anaitwa Bahati Bukuku. Kuna nyimbo ambayo ameimba vizuri sana, na nyimbo hiyo mimi imenifurahisha sana. Huwa nyimbo hiyo imenifurahisha kwa sababu nimeweza kuitafakari vizuri. Haleluya.
Haleluya.
Ameimba akasema ya kwamba kunaye mzee mmoja, nafikiri nyimbo hiyo ameimba, lakini alikuwa ameimba ni kama anatumia historia. Yalikuwa avuga nkuwa avuga makuru. Haleluya. Akasema ya kwamba kunaye mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa ni Tupatupa. Huyo mzee yeye alikuwa ni mpagani. Alikuwa yeye hamjui Mungu. Alikuwa yeye ni mtenda maovu, alikuwa yeye ni mtenda dhambi. Basi huyo Tupatupa yeye alikuwa ni tajiri sana.
Lakini alikuwa ni tajiri na yeye hana Mungu, ama yeye haokoki, hajui Mungu. Haleluya.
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 Kwa sababu yeye alikuwa ni tajiri sana na hamchi Mungu. Sasa huyo mwimbaji akasema ya kwamba mzee huyo alipofika, ilipokuwa kila mara yeye alipokuwa anapenda pombe ama vileo, anapenda kunywa vileo, pia anapenda na mambo ya usherati. Nyinyi nyote mnaelewa mambo ya mtu ambayo hamchi Mungu ama mtu ambaye haokoki. Sasa akasema ya kwamba huyo mzee, hiyo ndiyo ilikuwa ni kawaida yake, ni kuwapenda hao warembo, ni kupenda vilevi. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Ilipofika siku moja, huyo mzee akapata ajali na akafariki. Hapo nitaruka sana, na ninajua nyinyi wengine wanajua waimbaji murayizi cyane. Ngo bigeze umunsi umwe akora impanuka, aragongwa, arafa. Alipokufa hapo hapo mwimbaji amesema ya kwamba malaika wa Mungu akashuka akafika karibu naye, akamwambia, mzee, leo unayo bahati ya kwenda mbinguni pia jehanamu. Aramubwira ngo uyu munsi amahitamo ni ayawe, urashobora kuja mu ijuru cyangwa ukaja muri jehanamu. Amen.
Amen.
Turi kumwe?
Yego.
Basi akamwambia, kwanza mimi nitakupeleka jehanamu. Nitakupeleka jehanamu, utaenda kuyaona yale ambayo yanafanyika jehanamu. Akampeleka huko jehanamu. Alipofika huko akapata kunao hao warembo wengine warembo sana. Asanga hariho noneho Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hariho noneho abasambanyi benshi. Na akapata kunazo pombe za aina zote. Alipofika hapo yeye akaona ya kwamba kuna starehe sana. Mwimbaji alisema siku hiyo jehanamu kulikuwa kunavutia. Bwana Yesu asifiwe. Umuririmbyi yaravuze ngo uwo munsi ngo jehanamu hari hameze neza cyane. Basi alipotazama vilevi, alipotazama hao warembo wote, yeye akafurahi sana, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa ni tabia yake ulimwengu. Kuko arizo zari ingeso ziwe, arizo yabagamwo mw'isi, ahashitse abona noneho bimeze neza cyane. Haleluya.
Haleluya.
Basi wakamwambia, acha tutakupa yule ambaye ni mfalme wa hapa jehanamu, anayoitwa ni Shetani. Shetani akajionyesha mbele ya Tupatupa huyo mzee. Na Shetani alikuja akiwa na maneno mazuri matamu sana. Na alikuwa amevaa vizuri. Ukiangalia hiyo video utaona ya kwamba alikuwa amevaa suti nzuri sana. Alikuwa amevaa vizuri sana. Alikuwa anapendeza. Na alikuwa ni kijana mzuri sana, anayo sura nzuri ambayo inapendeza. Shetani akaanza kujitetea akimwambia ya kwamba mimi ndiye Shetani. Tupatupa akamwambia, huko ulimwengu wanasema ya kwamba wewe ni mtu mbaya, wewe unayo mapembe. Shetani akamwambia, hapana, unaona mimi ni mtu mzuri na hakuna chochote ambacho utaomba hapa utakosa. Nta na kimwe wosaba ngo ukibure, turakigweza kubusa. Basi huyo mzee akawafurahi sana. Malaika wa Mungu akajitokeza tena, akaja akamwambia, basi Masaa imefika. Njoo twende mbinguni, niende nikakuonyesha mbinguni. Tugende mwijuru nawe nje kuwakwereka. Alipompeleka hapo, Tupatupa alipofika hapo hakuona tena aina zote za pombe, aina yoyote ya pombe. Hakuwaona walembo, yaani makahaba. Hakuyaona, yaani makahaba hakuwaona hapo. Alipotazama nyuma yake akaona kunao wa malaika ambao wanaabudu na kumsifu Mungu. Ni kuabudu na kumsifu Mungu. Alipotazama akaona wote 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 wanafanana. Hakuna msichana, hakuna mvulana, hakuna mzee, hakuna mama. Alipotazama kando akakosa hata pombe. Alipotazama akaona. Sasa wakamwambia Yesu Kristo, yeye hakuongea maneno mengi sana mbele yake. Hakujitetea. Yesu Kristo ngo ntiyaza ngo ashike isobanure cyane imbere yiwe. Jambo amefanya, amekuja tu akamuonyesha kovu katika vitanga zake. Ngo arongera kandi ngo amwereka no mu rubavu rwiwe. Na akamwambia mimi ndiyo Yesu Kristo. Tupatupa alipomuona, alipotazama mbinguni, akasema ya kwamba mimi nataka niende wapi? Niende huko huko Jehenamu. Ndashaka kuku unsubiza harya twari turi. Akasema huko Jehanamu kulikuwa kunavutia. Huko Jehanamu nilikuwa ninaona makahaba. Huko Jehanamu nilikuwa ninawaona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaziona pombe. Sasa akamwambia mimi ninataka nirejeshwe huko huko. Akamwambia utasaini katika kitabu. Akachukua kalamu na akasaini kwa mkono yake mwenyewe. Arasinya. Aravuga ngo nsubiyeyo. Aliporejea huko akapata kunayo moto. Na moto imewaka kabisa. Asanga ibintu byahindutse. Akamwambia sio hapa. Hapo kulikuwa kuna starehe, kulikuwa ni kuzuri. Akamwambia shetani, malaika akamwambia, mzee, hukujua. Samahani kabisa, hukujua. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kampeni. Aramubwira ngo nti wabimenye wa munsi wari umunsi wo kwiyamamaza. Akamwambia siku hiyo ilikuwa ni siku ya kampeni. Basi mwisho akasema, kumbe ndugu zangu tuko kwenye kampeni. Na akasema wagombea ni wawili, ni Mungu na shetani. Alipoimba kumaliza nyimbo hiyo akasema ya kwamba wewe ukiwa unaimbia Mungu unafanya kampeni ya Mungu. Iyo uwarurimba uririmbira Imana, uwawe wamamaza Imana. Wewe ukiwa unafanya ukahaba, unafanya kampeni ya shetani. Haleluya. Haleluya. Akasema kumbe ndugu zangu sisi tuko kwenye kampeni. Na hilo ndilo lengo la neno la leo mimi nitazungumza. Ni kudhihirisha jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ama kwa kuelewa vizuri, ni kwamamaza ubwami bw'Imana. Ese kumurumvishije? Leo tutazungumza kudhihirisha jina la Bwana ama jina la Yesu Kristo katika mataifa. Situniwe mikono tufanye hivi. Ni muzamura maboko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazungumza kudhihirisha jina la Yesu Kristo ama kudhihirisha ufalme wa mbingu. Kwamamaza ubwami bw'Imana.
Yes. Tutasema ya kwamba ni kutangaza ufalme wa Mungu. Yaani tufanye kampeni ya Mungu. Tufanye kampeni ya jina ambalo sisi tumeamini. Haleluya. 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 Eliya ambaye tumesoma huyu, sitachukua muda wa kusoma katika vile ambazo neno linatuambia. Acha niseme maneno machache tu. Eliya ambaye tumesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza, yeye amefanya bidii akaweza kuutangaza ama kudhihirisha Mungu katika mataifa. Akaweza kudhihirisha Mungu kwa, tukisema mataifa ni watu ambao hawamjui Mungu. Ni umuntu utazi Imana. Ubundi umuntu wese utazi Imana ni umunyamahanga. Haleluya. Yoyote ambaye haamini Mungu, huyo ni mataifa. Nta kindi duhuriyeho n'Imana nuko twizera Imana tugakora ibyo gukiranuka. Bibiliya ivuga ngo iyo turi mu byaha tuba turi kure n'Imana. Muri twese n'abandi batari hano ntawuvukana n'Imana. Haleluya. Haleluya. Acha niseme maneno kidogo tu ambayo Eliya amefanya ili aweze kulitangaza jina la Yesu Kristo ama aweze kumdhihirisha Mungu. Haleluya. Ijambo rya mbere Eliya uyu nguyu tuvuga nuko Eliya yari mu mbaraga, yari afite imbaraga zishobora kumuheza kuba afite ubushizi bw'amanga kugira ngo abashe kwamamaza ubwami bw'Imana. Nawaambia ndugu zangu, kazi hii ambayo tunafanya ya kulitangaza Injili ama ya kuwahubiri watu, huwezi ukayafanya kwa ujanja wako ama kwa nguvu zako wewe binafsi. Ubu bwami tuzatuvuga ntiwabwumvisa abantu n'izawe bitekerezo cyangwa se n'izawe mbaraga, bisabye kuba mu mbaraga z'Imana. Doze cyubahiro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona wengine wanahubiri, wanahubiri, wanachukua muda mwingi sana, wanachukua masaa, lakini watu hawabadiliki, watu hawasikii neno. Ni kwa sababu wengine wanatumia ujanja wao, wengine wanatumia nguvu zao, wengine wanatumia masomo ama ujuzi ambao wanao. Lakini katika ufalme wa mbingu ni lazima tutumie nguvu za Mungu, tuwe katika nguvu za Mungu na ujasiri. Tuweze cyubahiro. Tumupe Bwana utukufu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niyo mpamvu Eliya uyu nguyu, haleluya, yabwiye Ahabu, aramubwira ngo Ahabu, kubera kuko wimitse ikigirwamana, wazanye Yezebeli akazana n'ibigirwamana by'iwabo. Haleluya. Aramubwira ngo guhera izi saha nta mvura nta n'ikime bizongera kandi kubaha kugwa muri Isiraheli, ngo nkeretse ubwo nzabitegekera. Ni ukubera kuko ari mu mbaraga z'Imana. Na wewe unafikiri labda utakuja kubadilisha watu tu, ama utakuja kulihubiri neno watu walisikie, ama utaimba nyimbo watu waweze kubadilika kwa sababu yako mwenyewe tu. Ntibishoboka. Nta ndirimbo nimwe, nta ndirimbo nimwe woririmba ngo ihindure abantu ku bwawe atari Imana yonyine, atari imbaraga z'Imana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ninaharakisha. Jambo la pili, Eliya ameweza kubadilisha, ametoka mahali alikuwa akaenda mahali kwingine. Bisabye kuva aho uri. Labda wewe umeokoka na ukabaki hapo hapo tu. Warakijijwe uguma uko wari uri gusa, harya ntiwigeze utera intambwe ngo uve aho wari uri.
Na baadaye unasema wewe utabadilisha watu, ama wewe utalihubiri neno la Mungu, ama wewe utaimba nyimbo na nyimbo ziweze kufanya mapenzi ya Mungu. Haiwezekani. Kwanza ondoka, toka mahali ulipo. Haleluya. Haleluya. Nimunyikirize. Haleluya. Banza uva aho uri, banza uva aho wari uri, utera intambwe. Kama wewe hujapiga hatua, huwezi badilisha. Kama wewe hujapiga hatua, huwezi fanya jambo lolote. Yesu ashimwe cyane. Ukisoma katika kitabu hicho cha Wafalme 17 na haya yake ya kwanza, utaendelea kuyasikia maneno hapo, uendelea tu. Na jambo lingine nikiharakisha, na Eliya ameweza kuyajenga madhabahu, yubatse, yasanye igicaniro. Se nibyo? Madhabahu ameweza kwanza kuyajenga, kuyatengeneza madhabahu. Haleluya. Na nikiharakisha hapo utasoma katika kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza 18 na haya yake 30, 18 kuri 30, urasanga kuko Eliya yarabanjije kwanza asana igicaniro, na alipotengeneza madhabahu, hata wazee ambao walikuwa huko kando wakimtazama wamesema hivyo ndivyo ilikuwa, uku niko byari bimeze, uku niko ibintu bize bigenda. Banza usana igicaniro, kandi igicaniro usana ni katika moyo wako. Zambwira ngo nta mabuye uzoje kurunda se. Igicaniro usana ni mu mutima wawe, ukabanza ukisana kwanza. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana, twamamaze ubwami bw'Imana. Kwanza ni ukubanza ugasa, ni kutengeneza madhabahu. Ni ukubanza kwanza ugasana igicaniro muri wewe. Woshira umuriro mu bantu utawufite. Waimbaji, hatuwezi tukaimba nyimbo ambazo zitabadilisha watu kama sisi bado hatujatengeneza madhabahu. Nta gicaniro usana ku bandi utarabanza ngo igisane muri. Tumupe Bwana utukufu. Tuzamure amaboko. Haleluya! Tumupe Bwana utukufu tena. Haleluya! Nikimaliza kugira ngo nkomeze nihute. Naangalia dakika.